Asante katibu wa Simba mkoa wa Temeke. Asante vile vile katibu wa Simba tawi la Tunawakera maduka mawili. Asanteni wana Simba, washabiki na wanachama wa tawi la Tunawakera, na asanteni wana Simba wote wa maeneo haya ya Keko, hasa Keko maduka mawili. Asanteni wana Simba kutoka matawi mbalimbali ambao mmejumuika nasi hapa hii leo na mmefanya hivyo kwa mapenzi makubwa ya timu yenu. Yako matawi mengi, kwa kichwa naweza nisiyakumbuke, lakini katibu utaendelea kuniwekea rekodi sawasawa na kutambua uwepo wa matawi yote ambayo yako hapa. Lakini kwa kipekee kabisa tuwashukuru tawi la Tunawakera kwa kukubali kuwa wenyeji wetu katika shughuli hii ya uzinduzi wa hamasa, na kwa kipekee kabisa tuyapongeze matawi mengine ambayo yamejumuika nasi hii leo. Ipo Simba Hatari kutoka Mbezi, wamekuja kujumuika nasi. Wako Unyama Unyamani kutoka Yombo kwa Limboa, nao wako hapa. Wapo vile vile Wekundu wa Terminal kutoka Mbezi, nao wamekuja kuwakilisha. Mpira Pesa nao wapo.
Na Simba Tali.
Nani?
Simba Tali nao wapo.
Simba Tali. Simba Tali vile vile wako hapa. Mpira na Maendeleo, asanteni. Chaka Chui Vinguti, Chui Temeke, Wekundu wa Temeke Pile nao tuko nao hapa.
Wekundu Atemeke Pile.
Yapo matawi mengi, makali ya Simba halikadhalika.
Nia yetu ni moja, tuwe kitu kimoja. Nia yetu ni moja, tuwe kitu kimoja.
Ndio tunaendelea.
Haya twende taifa, kaisapoti Simba, oh twende taifa.
Kaisapoti Simba.
Haya twende taifa. Haya twende taifa.
Simba tayari. Mbona tayari sasa
Haya twende taifa, kaisapoti Simba, haya twende taifa. Nia yetu ni moja, tuwe kitu kimoja. Nia yetu ni moja, tuwe kitu kimoja. Haya twende taifa, kaisapoti Simba, haya twende taifa. Cheza kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Simba VIPA nao wako hapa. Dr. Mudi nishakutaja. Lakini vile vile tupo na kamati ya Roho Mbaya, nao wamekuja hapa kwa ajili ya kuisupport Simba, pamoja na tawi langu la New City Center, nao vile vile tupo hapa.
Temeke Pile nao wapo.
Temeke Pile nao tupo hapa. Mkusanyiko wa matawi haya ni ishara ya kwamba Simba ni nguvu moja, na ndio maana mtu anatoka kwenye tawi lake anakuja kwenye tawi la mwenzie.
Salama Keko Machungwa.
Kwa hiyo hatuna miiko. Popote mwana Simba unapoona tawi la Simba, maana yake umeona nyumbani kwenu. Una haki zote katika hilo tawi. Hakuna haja ya kubaguana kwamba mimi ni Simba hatari, basi siwezi kukanyaga Tunawakera. Simba hatuna hulka hiyo. Simba Sports Club, unapoona tawi lolote, basi fahamu hilo ni tawi lako na hapo ni nyumbani kwako. Ni kama Waislamu tu, popote itakapomkuta swala anaswali hapo hapo, sio mpaka afike msikitini kwake. Na Simba Sports Club ndio tunaishi hivyo hivyo. Umefika ukawakuta Simba Temeke Pile, hilo ni tawi lako kwa wakati huo.
Nasema Popote, popote nakanyaga, nasema popote.
Wa Kindande wapo,
Aya Simba popote.
Salama Keko nao wapo na Kindande.
Aya mwanangu popote.
Usalama Keko na
Aya popote.
Kindande.
kinani?
Wekundu wa Kindande.
Kindande.
Aya Simba popote. Aya Simba popote. Aya nasema popote. Aya nasema mdomo, domo nyumba maneno, mdomo. Na mdomo. Nasema mdomo. Mchezo kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Nini tena? Mmemlipa kweli huyu?
Au mwananchi tena.
Lo.
We inanipala sana Simba hiyo.
Simba hiyo. DJ alikuwa anatujaribu. Mnyama eh?
Hana shida huyo, hana mbaya. Wakati anaongea Ahmed Ally, usisahau njoo ununue tiketi yako, tiketi zipo. Kwa wale unaofika sasa hivi, njoo hapa niliposimama. N-Card wapo, watakuhudumia kununua tiketi kwa ajili ya kwenda kumuona mnyama. Mwagika Ahmed.
Ndugu zangu ni wana Simba, tumekutana hapa Keko maduka mawili tawi la Tunawakera kwa dhamira moja tu. Dhamira yetu ni tarehe 2 mwezi wa 3 saa 1 kamili kwenda kutimiza mipango yetu. Lakini kuachana na dhamira hiyo, tumeambatana na wenzetu wa benki ya CRDB kwa ajili ya kuja kurasimisha ushabiki wetu. Tupo mashabiki wengi wa Simba, lakini bado hatujawa rasmi. Hatujawa rasmi kwa maana ya kuwa na kadi rasmi za ushabiki. Kadi hii ya ushabiki kutoka benki ya CRDB ama benki ya NMB inakuwezesha wewe kuwa shabiki rasmi wa Simba Sports Club, lakini kuichangia timu yako ya Simba Sports Club. Kwa hiyo kwa wale ambao wamefika hapa, pembeni yetu hapa kuna maafisa kutoka benki ya NMB pamoja na benki ya CRDB. Fika hapo, hakuna masharti mengi, uwe na kitambulisho chako ama namba ya NIDA. Ukifika hapo unapata kadi yako ya ushabiki. Usikubali kuwa shabiki oya oya, usikubali kuwa shabiki maandazi, usikubali kuwa shabiki tu mpiga kelele. Uwe shabiki mwenye mchango na timu yako na kuwarahisishia kazi wana Simba. Tumeingia ushirika na benki hizi kubwa mbili, benki ya CRDB pamoja na benki ya NMB, ambayo tunaamini kila kona ya nchi kuna tawi la CRDB, kuna tawi la NMB. Maana yake ni kwamba njia ni nyepesi ya wewe kwenda kujiunga na kupata kadi rasmi ya ushabiki. Kadi hii ya ushabiki ndiyo itakufanya upate kipaumbele pale ambapo tutakapoanza kutoa kadi za wanachama za Simba Sports Club. Jiandikishe, na gharama zetu ni nafuu kweli kweli. Gharama zetu kila Mtanzania anaweza kuzimudu, na kadi yako unaipata leo leo. Ikichelewa sana basi kesho unaipata kadi yako. Fika hapo NMB ama CRDB, chukua maisha yako uende ukafurahie. Lakini kwa wale ambao wana mpango wa kwenda uwanjani tarehe 2 ya mwezi wa 3, tiketi ziko hapa. Nunua tiketi yako, twende tukatimize mipango yetu ya siku ya Jumamosi.
CRDB na wakubali.
Hauna baya.
CRDB na wakubali.
Hauna baya.
CRDB na wakubali.
Hauna baya.
Aje mwingine ajishaue tu. Aje mwingine ajishaue tu. NMB na wakubali. NMB na wakubali. NMB na wakubali. Mchezo wa kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Zanguni, tarehe 2 mwezi wa 3 kunako dimba la Benjamin Mkapa, Simba tunakwenda kwenye maisha yetu. Naposema maisha yetu, manake ni kwamba tunakwenda kufanya tuliozoea kufanya siku zote. Simba Sports Club tarehe 2 ya mwezi wa 3 tunakwenda kuingia robo fainali ya 4 katika ligi ya mabingwa Afrika, robo fainali ya 5 mfululizo ya michuano ya CAF. Kwetu sisi Simba Sports Club hivi ni vitu vya kawaida mno.
E mwaka huu ataisoma unyama mwingi. E mwaka huu ataisoma unyama mwingi. Mwaka huu ataisoma unyama mwingi. Ataekanyaga tunampiga tunakusanya maokoto, ataekanyaga tunampiga tunakusanya, ataekanyaga tunampiga tunakusanya. Mwaka huu ataisoma unyama mwingi. Mwaka huu ataisoma unyama mwingi. Ataekanyaga tunampiga tunakusanya maokoto, ataekanyaga tunampiga tunakusanya. Huo mchezo kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Sisi tumezoea kuingia robo fainali na tumezoea kucheza robo fainali. Hatujawahi Simba Sports Club tangu tumeanza kampeni yetu kwenye michuano ya kimataifa kuishia hatua ya makundi. Mara zote ambazo tumecheza mechi kama hii dhidi ya Jwaneng, Simba tumepata ushindi na tumekwenda hatua ya robo fainali. Tunakumbushana tu, tulimfunga AS Vita bao 2-1, tukamfunga tena AS Vita bao 4-1, tukamfunga Gendarmerie bao 4-0, tukamfunga Horoya bao 7-0. Hizo ni robo fainali 4 ambazo mnyama alicheza, ambazo mnyama aliqualify, na tulifuzu kwenye mechi kama hii, mechi ya mwisho, mechi ya maamuzi, mechi ya kufa na kupona, mechi ambayo ukifungwa ama ukipata sare umeng'oka. Mnyama kwenye mechi kama hizo 4 tumeshinda mechi zote, na tena ni ushindi wa kikatili. Mnyama tukaenda robo finali. Tulimuua AS Vita wa moto, tulimuua Gendarmerie, tumemuua Horoya. Hatuwezi kushindwa kwa namna yeyote ile kwenda kumuua Jwaneng Galaxy.
Hatari balai, lazima nyonyoke,
Kwa hiyo ndugu zanguni, Jumamosi tunakwenda kufanya tuliozoea kufanya. Simba Sports Club anapoitaka robo finali hakuna timu nyingine yeyote ya kumzuia. Hata timu zote za dunia zikatengeneza kombaini ya kucheza na Simba, hawana uwezo wa kutufunga tunapoitaka robo finali. Sembuse Jwaneng Galaxy. Ndugu zanguni, Jwaneng amekuja wakati mbaya, wakati ambao mnyama anaitaka robo finali ambayo ni maisha yetu ya kawaida, lakini wakati ambao mnyama anataka kulipiza kisasi. Sote tunakumbuka mwaka 2020 namna ambavyo tulishindwa kwenda hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika kwa sababu ya mtoto mdogo Jwaneng. Sasa muda wake wa kulipiza machungu yetu umefika, ni Jumamosi ya tarehe 2. Iwe iwavyo, inyeshe ikauke, iwe mchana iwe usiku, Jwaneng Galaxy hapo Benjamin Mkapa anakufa kifo kibaya.
lazima tumnyoe,
Iwe jua iwe mvua, lazima tuwaue. Iwe jua iwe mvua, iwe jua iwe mvua, lazima tuwaue.
lazima tumnyoe. Mama,
Iwe jua iwe mvua, iwe jua iwe mvua, iwe jua iwe mvua.
Hatari.
Woyo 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 woyo.
Njoo ununue tiketi, tiketi zipo.
Jamani, Garasi watia huruma sana. Jamani, Garasi wanatia huruma sana.
Sana nasema Jumamosi atapata tabu sana, sema Jumamosi. Sema Jumamosi. Huo mchezo kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Tunahitaji kulipiza kisasi kwa Jwaneng. Na Simba Sports Club hatuwezi kupoteza kwa timu moja mara mbili. Hilo lazima liwe wazi. Na ndio maana Wydad alitufunga nyumbani kwao bao 1-0, akaja kwetu tukamfunga goli 2-0. Hiyo ndio Simba Sports Club. Ukiifunga leo inakufunga kesho. Hatuwezi, na hakuna timu yoyote Afrika hii inaweza kumfunga Simba back to back. Alitufunga 2020, umefika muda wa mnyama kulipiza kisasi. 2024 Jwaneng Galaxy tunakwenda kumfanya vibaya kunako dimba la Benjamin Mkapa. Tuna hasira mbili. Ya kwanza, tunataka kulipiza kisasi, na hii ni hasira ambayo tumedumu nayo kwa muda wa miaka mitatu. Lilitukaa hapa rohoni, limetukaba. Muda wa kumtemea nyongo Jwaneng Galaxy umefika. Tunakwenda kufanya vibaya, na hasira ya pili tuliyokuwa nayo tunaitaka robo finali. Robo finali sisi ni maisha yetu ya kawaida, na lazima twende robo finali. Hatujawahi kupoteza mechi hii na hatuwezi kupoteza kwa timu ya Jwaneng Galaxy ambayo inaburuza mkia kwenye kundi letu.
We Simba sio paka, Galaxy usijiongope. We Simba sio paka, Galaxy usijiongope. Usiombe kutane na akikuacha ukachinje kuku, usiombe kutane naye.
Mama.
Usiombe kutane naye akikuacha ukachinje kuku, usiombe kutane naye.
Mama.
We Simba sio paka, Galaxy usijiongope. We Simba sio paka, Galaxy usijiongope. We usiombe kutane naye, kuacha ukachinje kuku, usiombe kutane naye. Usiombe kutane naye. Mchezo kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Akimaliza Faida Asumani, njoo ununue tiketi yako kwa ajili ya kwenda kumnyoa Jwaneng Galaxy. Tiketi ziko pembeni ya hema ili la VIP hapa. Njoo ununue tiketi yako shilingi 5,000, 10,000, 20,000, 30,000. Hata kama hauna ile kadi ya N kadi, njoo watakuhudumia. Bila kuwasahau CRDB Benki wapo, watakuhudumia. Ukimwona mtu wa CRDB Benki mwambie nataka kadi ya ushabiki wa Simba Sports Club. NMB Bank wapo. Karibu Ahmed Ally, endelea kumwagika.
Kwa hiyo ndugu zanguni, tumekuja hapa Keko maduka mawili, kwanza kuwatoa hofu. Wapo wana Simba wengi wana mashaka mashaka. Wapo wana Simba wengi wameingia na ubaridi. Lakini tuwaambie tu ya kwamba Simba Sports Club, na ndiyo maana tukaanza kukumbushana vita ngumu ambayo tumewahi kuipitia na tukafuzu, sembuse vita hii nyepesi dhidi ya Jwaneng Galaxy. Maandalizi yalianza kufanyika, maandalizi yanafanyika na yataendelea kufanyika, na tutafanya kila kinachotakikana, tutafanya kila kinachowezekana, tutafanya kila ambalo liko ndani ya uwezo wetu, ili mradi Simba ipate ushindi siku hiyo. Na hakuna ambacho tunashindwa kufanya Simba Sports Club tunapohitaji ushindi siku hiyo. Chochote kiwe ardhini, kiwe mbinguni, kiwe chini ya bahari, mnyama Simba Sports Club tuna uwezo wa kukifanya na tukapata ushindi.
Hatari, hatumwachi
Jumamosi Jwaneng Galaxy anapotea vibaya mno.
We Galaxy nani eti leo nitishe mie? E Galaxy nani eti leo nitishe mie? Anataka kunizuia mie. Galaxy umekuwa lini? Nataka kunizuia mie. Anataka kunizuia mie.
wewe.
Anataka kunizuia mie.
Hatari.
Huo mchezo kuvimba vimba ukicheza na
Mnavyoona katikati ya uwanja ulinzi na usalama huko kama huko ilivyo Lupaso.
Kibali mchukua.
Njoo nunue tiketi hapa, tiketi zipo pembeni ya jukwaa la wakubwa walipokaa, basi watu wa N-Card wapo watakuuzia tiketi yako shilingi 5,000, 10,000, 20,000 na 30,000. Bila kuwasahau NMB Bank wapo kwa ajili ya kukuhudumia pamoja na CRDB Bank. Karibu Ahmed.
Asante Mwakitalima, na bila shaka ulinzi uko madhubuti. Kamanda Mudi yuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mipango inakwenda madhubuti
Na Manyanya yupo naye, mnyama damu.
na manyanya yupo.
Afande Manyanya yupo naye.
Kwa hiyo wana Simba tuko salama, na kama kuna mtu ataleta fyoko fyoko, tunamwanzia sisi wenyewe, alafu tunamkabidhi kwa makamanda. Asante.
Tunafungulia dogi. Tunafungulia dogi.
Hii nchi ni ya kwetu, Simba Sports Club. Wewe kuona wapi hamasa ya timu ikasimamiwa kiulinzi na mkuu wa kituo? Sio jambo dogo. Hiyo ndio Simba Sports Club. Sasa ndugu zanguni, situseme tu kwamba tutafanya lolote linalowezekana, na tuahidi na kuhakikishia wanasimba chochote kilichopo ndani ya uwezo wetu, kiwe kinapatikana hata chini ya bahari, tutakifanya ili mradi Simba iende robo fainali. Watu wanafanya kazi tangu wiki hii imeanza, na amesema hapa katibu wa Temeke, unaona viongozi wa Temeke ni wachache, watu wako msituni hivi sasa wanatafuta ushindi, na tarehe 2 ni kwenda kumalizia kazi tu.
We afadhali wanasimba tumekutana. Afadhali wanasimba tumeonana. Afadhali wanasimba tumekutana. Afadhali wanasimba tumeonana.
Bwana, wanasema hapa Chang'ombe mmeruhusiwa keko.
Wameongea mengi sana. Wameongea mengi sana.
Maana hata kwenye tangazo mmeandika keko.
Ameshusha vyuma kweli. Wameongea mengi sana. We afadhali wanasimba tumekutana. We afadhali wanasimba tumeonana. Wanaongea mengi sana. Wanaongea mengi sana. Wanasimba tupambane. Robo finali tuingie. Hiyo kawaida yetu. Tuachane na washamba wanaobandika mabango, wengine wanazila hiyo tangu wao wazaliwe, wamefika mwaka huu. We afadhali wanasimba tumeonana. Afadhali wanasimba tumekutana. Tupo nasemaje letu, tunamkubali sana. Haya popote tuko naye. Ahmed Ally na kukubali. Mcheza kuvimba vimba ukicheza na Simba.
NMB wapo, CRDB wapo, watakuhudumia. Sogea waone NMB Bank watakuhudumia kwa ajili ya kupata kadi ya ushabiki. Pia CRDB Bank wapo, sogea utakapomwona mtu amevaa t-shirt ya CRDB Bank au NMB Bank, zungumza naye atakuhudumia. Usisahau kwenda kununua tiketi. Tiketi zipo za kwenda kumwona mnyama tarehe 2. Tunakwambia hatutomwacha salama. Nunua tiketi yako shilingi 5,000, 10,000, 20,000 na 30,000. Kadi wako nyuma ya Ema walilokaa. Karibu.
Robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika wamefuzu watu wa shamba wa mashindano, sembuse sisi wenye mashindano yetu.
Tarehe 2 ya mwezi wa 3 mnyama anakwenda robo finali. Sisi ndio wenye haya mashindano hapa nchini Tanzania, ndiyo tumeonesha njia ya haya mashindano. Tunafahamu namna gani ya kufuzu kwenda hatua ya robo finali. Hatuwezi kushindwa kwenda robo finali. Waporipori wameweza, mnyama Simba Sports Club mwenye mashindano yake anashindwaje kwenda robo finali? Saa 1 kamili usiku tarehe 2 ya mwezi wa 3 mapema, kifo kibaya kinakwenda kumkuta Jwaneng Galaxy. Lakini ndugu zanguni, kufuzu kwa Simba kwenda robo finali kunategemea nguvu ya wanasimba wenyewe, kunategemea nguvu ya sisi wanasimba wenyewe. Na tunapozungumzia wanasimba, nazungumzia ninyi ndiyo wenye Simba yenu, na sio Mangungu, na sio Mo, na sio Try Again. Ninyi ndiyo wenye Simba yenu, na ninyi mkiunganisha nguvu ya pamoja, tukasimama kwa pamoja, tukaja Benjamin Mkapa kwa pamoja, Jwaneng Galaxy anakufa kifo kibaya, anakufa mapema kama yaliyemkuta Horoya msimu uliopita.
Wenalileta kwenu leo, chama hili hapa, nalileta kwenu leo, wenalileta kwenu leo, wenalileta kwenu leo. Aya we Simba mbele na mbele mbele mbele. Yeah, wana Simba mbele na mbele mbele mbele. Wenalileta kwenu leo, nalileta kwenu leo, wenalileta kwenu leo. Yeah, na Simba mbele na mbele mbele mbele. Oyo oyo oyo. Oyo oyo oyo. We Simba naipenda au natongopea? We Simba naipenda au natongopea? We tulipotoka meacha mtu kama tulipotoka. Mama gari yake mama, namba yako imetoka. Haya gari yake mama. Haya gari yake mama. Haya gari yake mama. Huo mchezo wa kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Burudani hii unaipata wapi zaidi ya mnyama? Njoo ununue tiketi yako kwa ajili ya kwenda kumwona mnyama. Watu wa N-Card wako hapa. Nunua tiketi yako shilingi 5,000, 10,000, 20,000, 30,000. Unakwenda kumwona mnyama anavyomnyonyoa Jwaneng Galaxy. Tunakwambia usiku wa deni au kawii kucha, wameingia kwenye mfumo. Jibu Ahmed.
Wanasimba, tukiunganisha nguvu kwa pamoja, kutoka kwenye makundi yetu, kutoka kwenye mitaa yetu na kutoka kwenye matawi yetu, Jwaneng hawezi kutoka salama Dar es Salaam. Na nichukue nafasi hii kusema ya kwamba robo fainali zote 4 ni ninyi ndiyo mmeipeleka Simba robo fainali hizo, kwa nguvu yenu, kwa sapoti yenu na kwa umoja wenu ndiyo mlipelekea na kusababisha Simba kwenda robo fainali. Kila mwana Simba ambaye 2018 2019 aliingia Benjamin Mkapa atambue kwamba siku hiyo aliipeleka Simba robo fainali kwa kumfunga AS Vita bao 2-1. Kila mwana Simba aliyeingia uwanjani 2021 2022 akumbuke ya kwamba na atambue ya kwamba tiketi yake ile ndiyo iliyoipeleka Simba robo fainali kwa kumfunga AS Vita bao 4-1. Kila mwana Simba ambaye aliingia Benjamin Mkapa 2022 2023 atambue ya kwamba tiketi yake ya shilingi 5,000 ndiyo iliyoipeleka Simba robo fainali kwa kumfunga US Gendarmerie. Na kila mwana Simba aliyeingia uwanjani Benjamin Mkapa msimu uliopita atambue ya kwamba kwenye bao 7 alizokufa Horoya, Yeye ana mchango mkubwa wa Simba kupata ushindi ule na kwenda robo fainali kwa kishindo. Maana yangu ni kwamba mchango uliotoa miaka 4 iliyopita tunauhitaji tena mchango huo tarehe 2 Jumamosi, twende tuipeleke tena Simba yetu robo fainali mbele ya Jwaneng Galaxy.
Hata kama iko hivyo, hata kama nakwambia Jumamosi tutawasha salama, sema Jumamosi, anasema Jumamosi. Hata kama iko hivyo, hata kama haya, nasema Jumamosi tutawasha salama, sema Jumamosi. Huo mchezo wa kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Kwa hiyo ndugu yangu mwana Simba, sio tu kwamba unakwenda uwanjani kushangilia, lakini unakwenda uwanjani kuisaidia na kuipeleka Simba yako robo fainali. Nani hapa kati yetu hataki kuisaidia Simba yake kupata mafanikio? Hakuna mwana Simba wa hivyo, labda mamluki. Lakini wana Simba wote wenye damu na roho ya Simba wanataka kuipeleka Simba yao robo finali. Na kama unataka hivyo, maana yake tarehe 2 Jumamosi tuungane kwa pamoja wana Simba, twende tuipeleke Simba yetu robo finali. Na mimi naamini, na huo ndio ukweli na utabaki kuwa hivyo, wana Simba tukiamua jambo letu, tukasema kwa pamoja na waitu tunaitaka hii robo finali, hakuna wa kutuzuia. Mara nyingi tunalalamika, sijui fulani katia mkono mechi yetu, fulani kafanyaje mechi yetu, kwa sababu sisi wenyewe wana Simba hatujaamua kusimama imara na Simba yetu. Wana Simba tukiamua kusimama sawa sawa na Simba yetu, hakuna kiumbe yeyote, iwe binadamu wa kawaida ama jini, anayeweza kutia mkono kwenye mechi zetu.
Nalinga mama nalinga, nalinga na Simba yangu, nalinga mama nalinga. Oh nalinga mama nalinga, oh nalinga mama nalinga, nalinga mama bongo, oh nalinga we mama bongo, nalinga mama nalinga. Huo mchezo wa kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Hatari. Nunua tiketi.
Hakuna mtu anaweza akaingia ndani kwako kama umefunga mlango. Simba Sports Club, tukiona tuna mtu anaingilia mechi yetu, basi tufahamu ya kwamba huyo mtu tumemkaribisha wenyewe. Lakini wanasimba, kwa umoja wetu, kwa nguvu yetu, kwa mshikamano wetu, tukaamua kusimama madhubuti kuanzia kwenye matawi yetu, hakuna mtu yoyote anayeweza kutia mkono mechi yetu, na atakayegusa atasimulia yeye na vizazi vyake vijavyo ambavyo vitamkuta hapa duniani. Kwa kuwa sisi tumeamua kuwaachia wao wachezee mechi zetu, ndiyo maana unaona tunalalamika. Lakini tukisimama imara, hakuna mtu anaweza kaigusa Simba. Sisi tumeitwa Simba Sports Club, maana yake ni kwamba tunapaswa kuishi kwenye miiko ile ile ya kisimba. Kuna swala anaweza akamtingishia sharubu Simba Sports. Kama hakuna mnyama yoyote mbugani anaweza akamchezea Simba, basi hakuna timu yoyote Tanzania hii inaweza ikaisumbua Simba. Tukisimama imara wana Simba, hakuna mtu anaweza kuthubutu kutia mkono kwenye mechi, na atakaye jaribu.
Wewe usiku unaniroga, asubuhi unasalimia. Usiku unaniroga, asubuhi unasalimia. Aya yebo yebo mchawi, pita huko. Aya nasema we mchawi, pita huko. Aya nasema we mchawi, pita huko. Aya nasema we mchawi, pita huko. We usiku unaniroga, asubuhi unasalimia. We usiku
Mpira ni burudani, lakini mpira ni vita. Lazima tutambue hilo wana Simba. Mpira ni burudani, lakini mpira ni vita. Unapotafuta matokeo unaingia kwenye vita, na kwenye vita hakuna kucheka na kima. Kwa hapa tulikofikia hakuna kucheka na mtu. Ni sisi wana Simba kushikamana na kumnyoa Jwaneng Galaxy, kuhakikisha ya kwamba Jwaneng Galaxy anakufa vibaya hapa Benjamin Mkapa, na yeyote atakayejifanya kiherehere tunaruka naye vibaya vibaya.
Tumepanda milima, tumeshusha mabonde, tumefika hapa leo. Tumetoka mbali, tumepata Simba hiyo. Tumetoka mbali, tumepata Simba hiyo. Tumepata Simba hiyo. Huo mchezo kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Hii wiki nzima sisi tupo kwenye vita Simba Sports Club, na kila mwana Simba atambue ya kwamba yupo kwenye vita. Kila mmoja anafahamu hali itakuwa tofauti kiasi gani tukishindwa kumfunga Jwaneng siku ya tarehe 2. Kila mmoja anafahamu. Sasa tusisubiri hiyo hali itokee, tupigane vita ya ardhini, tupigane vita ya majini, tupigane vita ya angani, mnyama aende robo finali. Na hii vita haina mwenyewe, hii vita ni ya kila mwana Simba. Kila mwana Simba abebe silaha yake, twende kwenye hii vita, mnyama aingie robo finali.